Wa Mlimani TV na Mlimani Radio ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ikiwa ni saa 2 na dakika 31, tunakutana tena katika kipindi cha Keki ya Taifa, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu saa 2:30 usiku mpaka saa 3:30 usiku. Lengo ni kukutanisha wewe na wadau mbalimbali katika masuala ya kijamii, ikiwa ni kujadili mambo ambayo yanajenga taifa letu. Sasa leo tupo na wageni kutoka Baraza la Habari la Tanzania MCT, na tutazungumzia mada ya sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016. Na katika kujadili hilo tupo na wakili James Marenga pamoja na Paul Malimbo ambaye ni afisa programu kutoka MCT. Ninayekualika jina langu ni Shakira Mtambo. Tuwe sote mwanzo hadi tamati. Karibuni sana.
Asante sana Bi Shakira.
Tunashukuru sana kwa
Tunafurahi kuwa na nyinyi hapa na tunatumai watazamaji pamoja na wasikilizaji watakwenda kufahamu mambo mengi kuhusiana na sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016.
bila shaka.
Msikilizaji pia unaweza kuchangia ujumbe mfupi wa maandishi kupitia namba 0736060706. Basi kwa kuanza mazungumzo yetu, tungependa kufahamu Baraza la Habari la Tanzania limeundwa mwaka gani na linafanya kazi gani hapa nchini?
Shakira, nakushukuru sana. Baraza la Habari liliundwa mwaka 1995 na baadaye likaanza kazi rasmi mwaka 1997. Baraza la Habari jukumu lake kubwa ni kusimamia maadili ya vyombo vya habari. Na hapa tunaposema vyombo vya habari, maana yake ni vyombo vya habari vya redio, TV, magazeti na mitandao. Lakini katika shughuli zake za kila siku, baraza limejikita katika maeneo manne ambayo Wakili Marenga atanisaidia kutafsiri kwa Kiswahili kama nitashindwa kusema kwa Kiswahili. Lakini eneo la kwanza ambalo Baraza la Habari linalifanyia kazi ni eneo ambalo linaitwa masuala ya advocacy, ambayo wanasema ni uchechemuzi.
Chechemuzi.
Eneo la pili ni masuala ya press freedom violations. Haya ni madhila ambayo waandishi wa habari huwa wanayapata wanapokuwa katika shughuli zao za kila siku, na Baraza la Habari linayarekodi ili kuwa na record sahihi kwa ajili ya kufanya intervention
Kufanya harakati za kuyatatua
ya harakati za kuyatatua matatizo, kwa sababu waandishi wa habari ni taaluma kama zilivyo taaluma zingine. Kwa hiyo hatupendi kuona waandishi wa habari wakibugudhiwa wanapokuwa wanafanya kazi zao. Eneo la tatu ni masuala ya mediation arbitration, ambapo haya ni masuala ya usuluhishi.
suluhishi ndio.
Vyombo vya habari vinapokuwa vinafanya kazi zake, kuna wakati mwingine huwa vinawaandika, tunasema vinawajeruhi wananchi. Kwa hiyo mwananchi anapojeruhiwa, kwa mfano story imeandikwa inakuhusu, alafu wewe hukupata nafasi ya kuzungumza, yani hukupewa nafasi ya kujibu, right of reply, na kitu kilichoandikwa labda hakiko sawa. Kwa hiyo ili upate haki yako unakaribishwa Baraza la Habari Tanzania kuleta malalamiko yako ili uweze kusaidiwa na uweze kupatanishwa na kile chombo, ili sasa upande wako na wenyewe uweze kusikika kwenye gazeti, redio au TV. Na eneo la mwisho ni media monitoring, ambayo hii ni ufuatiliaji wa vyombo vya habari. Na katika kufuatilia vyombo vya habari pia tunaangalia uandishi wa habari unazingatia maadili, yale mambo yote tunayofundishwa chuoni. Kwa mfano kama chuoni hapa walimu wanapotufundisha kuna mambo ambayo wanatuambia tunapaswa kuyafuata, ikiwa ni pamoja na maadili. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo baraza linavisimamia. Na pale mwanzo kwenye advocacy
Ndio.
kuna masuala sasa ya sheria. Katika vitu ambavyo tunavifanya kwenye advocacy ni kuhakikisha tasnia ya habari inakuwa na sheria nzuri ambazo zinampa mwandishi wa habari kufanya kazi kwa uhuru. Kwa hiyo ndio maana tuna sheria ya huduma za habari,
Huduma za habari.
sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016, lakini pia tutakuwa na Cyber Crime Act ya mwaka 2015. Lakini pia tutazungumzia masuala ya madhila ambayo waandishi wa habari wanayapata, labda hali ikoje kwa sasa na vitu kama hivyo.
Sasa nini kilipelekea kuanzishwa kwa Baraza la Habari la Tanzania?
Baraza la Habari la Tanzania lilianzishwa, kwanza lilianzishwa na waandishi wenyewe wa habari. Walitaka chombo ambacho kitawasimamia wenyewe. Hawakutaka kusimamiwa na serikali kwa sababu serikali huwa haimsimamii mtu, huwa inamcontrol, huwa wakili Kiswahili cha control.
Ndio. Kutoa maana yake ni kwamba inakusimamia kwa maana ya kwamba kwa sababu kama ni taaluma, ina maana lazima watu ambao kwenye taaluma yao waweze kujisimamia wenyewe, kuangalia miongozo, kuangalia kanuni za kujiendesha, kujiwekea makatazo na vitu vingine kama hivyo ambavyo nitajisimamia pamoja.
Kwa hiyo sababu kubwa iliyoanzishwa ni kwamba ya tasnia ya habari iweze kujisimamia, iwe na mambo yake ambayo inajisimamia yenyewe bila mtu mwingine wa nje kuwasimamia.
Shukrani sana. Sasa wakili, labda tuzungumzie sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016.
Asante mtangazaji. Sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016, hii sheria ilitungwa na Bunge tarehe 5 Novemba mwaka 2016 na baadaye ilisainiwa na Rais kipindi kile, marehemu John Pombe Magufuli tarehe 16 2016 kuwa sheria ya nchi. Ni katika sheria ambazo zilitumia muda mfupi sana kusainiwa. Sheria hii ya huduma za habari, pamoja na mambo mengine ambayo tutayaangalia, jambo kubwa na dhumuni kubwa la kuundwa kwa sheria hii ilikuwa ni kutambua taaluma ya habari sasa rasmi. Yani kipindi kile kabla ya kuwepo kwa sheria hii, taaluma ya habari haikuwa inatambulika kama profession, kama taaluma. Sasa sheria hii imekuja kutambua, na ukiangalia kwenye sheria katika lugha ya Kimombo imesema inazungumzia recognition of journalism as a professionalism, as a profession, kwa maana hiyo, kwa maana ya taaluma. Kwa hiyo pamoja na kwamba kipindi cha nyuma wa journalism kwa maana ya uandishi wa habari ulikuwa watu walikuwa wanasoma, vyuo hivi vilikuwepo, watu walikuwa wanasoma mpaka hata kwenye ngazi ya degree za uzamivu kwa maana hiyo, lakini haikuwa taaluma rasmi kisheria. Sasa kuja kwa sheria hii kumefanya hii journalism sasa au uandishi wa habari kuwa taaluma kama zilivyo taaluma zingine. Hilo ni jambo la msingi. Lakini sheria hii ya huduma za habari pamoja na kutambua kuwepo kwa hiyo taaluma ya uandishi wa habari imetengeneza vitu vingine kadhaa. Ndio maana unaona sheria inaitwa sheria ya huduma za habari kwa maana hiyo. Sheria hii inaunda ofisi ya mkurugenzi wa idara ya habari maelezo, ambaye kwa mujibu wa sheria hii vile ni msemaji mkuu wa serikali kama unamsikia, inaunda na ana majukumu kadhaa ikiwemo jukumu kubwa sana la usajili wa magazeti pamoja na majarida, yote unayoyaona hapa nchini yanasajiliwa na hii ofisi ya mkurugenzi wa idara ya habari maelezo. Amepewa pamoja na majukumu mengine kwa sababu sasa ni kama mwandishi wa kwanza kwa maana hiyo. Kwa hiyo anatoa habari za serikali, anasimamia swala zima la habari na vitu vingine kama hivyo idara hii. Lakini sheria hii vile vile imeunda chombo kingine ambacho kinaitwa, ambacho tutakizungumzia vile vile, kinaitwa Baraza la Ithibati.
Baraza la Ithibati.
Baraza la Ithibati. Hapo utaona imeitwa Accreditation Council kwa lugha ya Kimombo. Baraza la Ithibati ambalo baadaye tutaona katika kazi zake ni kazi za kusajili waandishi wa habari, kuwatambua, si ndio? Kuwatambua na kuwasajili. Baadaye tutaona ndio itakuwa inatoa zile press card zenu zile kwa ajili ya kufanya kazi, pamoja na kutunza daftari, sawa, la waandishi wa habari. Inaitwa daftari. Kwa lugha ya Kimombo wanasema kuna role of journalist. Kwa hiyo mtakuwa mnapewa namba. Kwa hiyo ukiwa kwa namba yako kama Shakira ni namba 650, ndio itakuwa namba yako ambayo itakuwa ni namba ya mwandishi wa habari Shakira, anatambuliwa kwa namba 650. Kama vile unavyoona mapolisi, sawa, kama unavyotuona sisi mawakili, mimi namba yangu ya uwakili namba 4006, hiyo ndio namba yangu. Kama unavyoona namba za maaskari au mapolisi, women police sio namba ngapi. Kwa hiyo na watakuwa na kazi ya kutunza hilo daftari la waandishi wa habari. Watakuwa na kazi nyingine vile vile baraza la I mean hiyo Accreditation Council au ni bodi ya ithibati itakuwa na kazi zingine vile vile zikiwemo kuangalia sasa masuala yote ya nidhamu kwa maana hiyo, maana watakuwa na uwezo wa kukufungia usifanye kazi zako za uandishi wa habari kama utakiuka misingi fulani fulani ambayo mtakuwa mmekubaliana na waandishi wa habari na kadhalika na kadhalika.
Bodi ya Ithibati.
Vile vile sheria hii imeunda chombo kingine, kitu ambacho kinaitwa Baraza Huru la Habari, Independent Media Council. Hili Baraza Huru la Habari Kwa mujibu wa sheria itakuwa wanachama wake watakuwa ni wale waandishi wa habari ambao watakuwa wamepata ithibati kupita kwenye hili bodi ya ithibati. Wale ambao watakuwa wamesajiliwa kwa maana hiyo ndio watakuwa wanachama wa hili Baraza Huru la Habari. Kwa hiyo mwandishi wa habari yote ambaye atakuwa amesajiliwa na bodi ya ithibati atakuwa ni mwanachama wa baraza hili huru la habari. Hizo ni chombo kingine ambacho baraza hili imeunda. Sheria hii vile vile imeunda mfuko wa mafunzo, mfuko wa fedha kwa maana ya mafunzo kwa ajili ya waandishi wa habari, ambao utakuwa unatoa mafunzo ya mafunzo endelevu. Sio kozi kama za kwenu hapa chuoni, ila utakuwa unafanya zile kozi, nasema kozi za kwenye kazi kwa maana hiyo, kozi fupi fupi na zingine. Kwa hiyo watakuwa na mfuko huo ambao unaundwa na bodi hii. Lakini sheria imetengeneza vitu vingine kama maadhabu, makosa, sawa, pamoja na adhabu mbalimbali. Na makosa makubwa mawili ambayo sheria hii imetengeneza ni makosa ya, mnasoma kwenye uandishi wa habari, masuala ya defamation au udhalilishaji, sawa, na kitu kashfa, I mean kashfa, pamoja na kosa lingine la uchochezi.
Kashfa.
Hili ni kosa kubwa sana ambalo tutalizungumzia vile wakati tunafanya mwendelezo katika kipindi chako. Makosa haya makubwa sana na adhabu zake, sawa. Lakini imetoa wajibu kwa waandishi wa habari, sheria imetoa wajibu kwa waandishi wa habari, lakini na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini sheria hii vile vile imeunda na kanuni zake za mwaka 2017 ambazo sasa ndo zinanyambua hatua kwa hatua mwandishi wa habari anatakiwa awe namna gani, anatakiwa ana vigezo vipi na kadhalika na kadhalika.
Mtazamaji pamoja na msikilizaji, natumai umekwenda kufahamu baraza ni sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016 kwa undani zaidi kama alivyoelezea wakili. Sasa nataka niulize kabla sijafika kwenye wanahabari, sheria hii inawahusu vipi? Vipi kwa wananchi wa kawaida, nao wanahusishwa katika sheria hii? Maana ni sheria ya huduma za habari. Tumeangalia kwa mwanahabari peke yake, kwa wananchi ikoje?
Ndugu mtangazaji, sheria hii ni sheria ya nchi, na ukisoma sehemu kwenye sheria hii imesema, inazungumzia habari ya, inatumia lugha ya Kiingereza every, inazungumzia kama labda ni mtu, kila mtu, sawa. Maana yake ni kwamba kila mtu anaguswa na sheria hii. Sheria hii inaweka makatazo mbalimbali kama nilivyosomea habari ya uchochezi, habari ya kashfa. Kwa maana hiyo mtu sio lazima mwandishi wa habari tu atafanya uchochezi au kashfa. Mtu mwingine yote yule anaweza kufanya uchochezi au kashfa kwa maana hiyo. Kwa hiyo jambo lote linalohusiana na uchochezi na kashfa kwa mwananchi yote atakayelifanya linagusa katika sheria hii. Sheria hii inazungumza habari kama nilivyosema, inatambua mwandishi wa habari. Mwananchi mwingine yote atakayejifanya kuwa mwandishi wa habari bila kutumia vigezo atakuwa anavunja sheria hii. Kwa hiyo kuna watu kama vile unavyoona watu wengine wamejifanya madaktari mahali fulani, wanafanya au mapolisi mahali fulani au wanajeshi mahali fulani. Sawa? Kwa hiyo sheria hii ni sheria kwa ajili ya nchi nzima, kwa ajili ya wananchi wote kwa maana hiyo. Inagusa waandishi wa habari lakini inagusa hata wamiliki, kwa sababu sheria inazungumzia habari ya, kwa mfano, wamiliki lazima wapatie mikataba waandishi wa habari, wawakatie bima. Kwa hiyo wasipofanya, maana wale wamiliki wa vyombo vya habari wanaingia kwenye hatia kwa mujibu wa sheria hii na kadhalika na kadhalika.
Sasa sheria inamtaka mwanahabari afanye nini ili kutimiza majukumu yake kwa usahihi?
Asante mtangazaji. Sheria sasa inatoa wajibu kama nilivyosema wa waandishi wa habari. Kwa kweli inampatia haki za kwake zile ambazo zimetolewa kwenye ibara ya 18 ya katiba, zile za kukusanya, kusambaza taarifa, sawa. Kwa sababu mwandishi wa habari sasa kazi yake kubwa ni kukusanya taarifa, kuzichakata, sawa. Kuzichakata ndio mnafanya masuala ya uhariri, si ndio? Unapata taarifa kule, unaileta, unaihariri, unaangalia ina vigezo gani vyote vya muhimu kwa mujibu wa taaluma yenu, baadaye unaisambaza. Sheria imesema sasa watakuwa na uhuru wa kutafuta bila kuingiliwa, kwa maana hiyo. Sheria inasema hivyo, kwa maana inatoa huo wajibu, sawa. Lakini sheria vile vile inatoa pamoja na wajibu, lakini inatoa na makatazo fulani fulani ambayo watasema kwamba kuna vitu fulani utakapovifanya, hakikisha unapofanya uandishi wako wa habari uzingatie miiko ya taifa, sawa. Hakikisha habari yako haitaleta uchochezi, sawa. Hakikisha habari yako haitaingilia usalama wa taifa. Hakikisha habari yako haitaingilia masuala ya haki miliki, sawa, za watu wengine, kwa maana ya biashara za watu wengine na kuzidhuru, sawa. Hakikisha habari yako itakavyoandika haitaleta ubaguzi, kwa maana hiyo. Sasa huo ni wajibu ambao unatolewa, lakini na makatazo yanayotolewa katika kwa mujibu wa sheria hii. Unaona? Kwa hiyo kuna vigezo ambavyo vinazungumziwa na vimewekwa. Kwa hiyo ni wajibu ambao sheria hii imetoa kwa waandishi wa habari. Lakini imetoa kwa waandishi wa habari Wale ambao wanafanya kazi katika vyombo vya ambavyo tunasema vyombo vya serikali au vyombo ambavyo vinaendeshwa na serikali, lakini na vile ambavyo vinaendeshwa na watu binafsi. Sheria nayo inatoa maongozo kabisa kwamba wale wanaoendesha na vyombo vya binafsi watapaswa kuzingatia misingi hii, wale wanaoendeshwa na serikali watapaswa kuzingatia misingi hii kwa maana hiyo.
Sasa nirejee kwako Upo. Changamoto za sheria ya habari ni zipi?
Asante Shakira. Sheria hii ina changamoto kadhaa. Mojawapo ya changamoto ambayo tumekuwa tukipigia kelele ni kulifanya kosa la kashfa kuwa la jinai. Yaani mimi nikikuandika vibaya, of course sio kukuandika vibaya. Yaani kuna mazingira ambayo story inaweza ikaandikwa ikaonekana kwamba imekuchafua, ikaonekana kwamba ni kashfa. Na yule mtu ambaye amekashifiwa akikupeleka mahakamani, manake hilo kosa litakuwa treated kama kosa la jinai. Wakati katika mazingira ya kawaida kashfa ni kosa la madai. Watu mnakaa kwa mfano sisi kwenye kile kipengele ambacho nilikwambia tunafanya usuluhishi, ni kwamba mtu ukiwa umekashifiwa, ukileta lalamiko lako kwenye baraza, chombo kitapewa adhabu ya kukuomba wewe radhi, kuomba samahani kwa sababu tuliandika vibaya. Na sasa kamati mara nyingi huwa inakuelekeza kwamba uandike labda kwa half page au front page au wapi, na umpe nafasi yule mtu aweze kusema maneno yake. Lakini sasa ni tofauti, imechukuliwa kama ni kosa la jinai. Kwa hiyo kuna kifungo na kuna adhabu kubwa, wakili ataifafanua zaidi. Lakini pia changamoto nyingine pia ni hii sedition, hii kosa la uchochezi. Unajua ni vigumu kuweza kuandika story alafu ukajua kwamba hii ina uchochezi au la, kwa sababu mwandishi wa habari anapokwenda kutafuta story, yeye lengo lake ni kuelimisha umma, lengo lake ni kutoa taarifa, kutoa taarifa ili kama kuna tatizo serikali iweze kuingilia na kutatua lile tatizo, au taasisi husika au wananchi na vitu kama hivyo. Sasa unaweza ukaandika habari halafu mtu mmoja tu ambaye hakuipenda akasema hii habari ni ya uchochezi, kwa hiyo akakushtaki. Kwa hiyo kuna hiyo changamoto ambayo inaonekana kwamba waandishi wa habari itatuweka katika mazingira tete ya kuanza kupata hofu ya kuandika habari au kusababisha sisi wenyewe kuanza kujichuja, ile wanaita self censorship. Yaani kabla habari haijatoka unaanza kujiuliza, hivi nikitoa hii habari sinaweza kuambiwa kwamba hapa nimesababisha uchochezi? Kwa mfano tuna issue ya Ngorongoro sasa hivi inaendelea kule. Wananchi na serikali, japokuwa serikali imeshaingilia kati na mambo yanaenda vizuri, lakini mtu angeweza tu kuja akasema wewe umeandika habari kuhusiana na Ngorongoro, wewe mchochezi, unataka kuchochea wananchi waichukie serikali halali iliyoko madarakani. Kwa hiyo kuna hizo changamoto mbili kubwa. Lakini pia hii sheria sasa ina kama alivyosema wakili kwamba pamoja na kwamba inatambua tasnia ya habari, inaithaminisha hii tasnia kuwa taaluma, kuwa profession. Lakini pia kuna hayo sasa makatazo. Wakili hapa amezungumzia masuala ya kwamba pamoja na kwamba sheria imeletwa ili kurasimisha hii tasnia, lakini pia ina makatazo na pia ina adhabu. Kwa hiyo kuna mazingira, kwa mfano katika mazingira ya ile board ile ya ithibati, ule mfumo wake jinsi unavyotengenezwa. Mfumo wake tunaona jinsi unavyotengenezwa una changamoto ambazo kama itatekelezwa kama inavyosema sheria, kidogo uongozi utakuwa una shida, kwa sababu wajumbe, waziri anateua wale tuseme watendaji wa ile hiyo bodi ya ithibati. Lakini pia bodi ya ithibati kwa mujibu wa ule utaratibu wake kule ndani kutakuwa na zile, sio niseme ni kamati au ni department ambazo zenyewe zitakuwa zinasimamia Wakati mwingine kunapokuwa na kosa kama ile ambalo nimetoa mfano. Sasa kwa mfano katika mazingira ambayo wewe umeteuliwa na waziri uweze kuwa labda kiongozi wa hiyo board, ni mazingira gani ambayo yanatofautisha wewe kuwa unawajibika kwa yule aliyekuteua na kufanya kazi kama mwanataaluma, yani bila kuegemea upande wowote?
Ndio.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunatamani kwamba waziri asiwe yeye ndo kila kitu, waziri asipewe mamlaka, kuwe na chombo kingine ambacho kingeweza kuteua hawa wajumbe ili wawe huru katika ufanyaji wao kazi, kwa sababu mimi siwezi kukuteua kufanya kazi halafu ukatoa maamuzi ambayo yako tofauti na mimi ambaye nimekuteua, inaweza ikaleta shida. Wakili anaweza akaongezea zingine hapo
Na wakili, unaweza kutuelezea pengine changamoto za sheria ya huduma za habari?
Sawa sawa kabisa. Kama alivyosema Bwana Malimbo, sheria hii kama alivyosema pale mwanzoni ina changamoto kadha wa kadha, lakini changamoto ambazo zimeainishwa na ambazo tumetoa hata mapendekezo, kwa maana hata kwenye kamati ambayo inashughulikia sasa hivi masuala haya ya habari, ambayo ni kamati ya mawasiliano, amini kamati ya bunge ya kudumu ya miundombinu, kwa sababu sasa sheria hii iko kwenye kamati ya kudumu ya miundombinu ya bunge. Tumewapelekea vile vile haya mapendekezo yetu, kwa maana kwamba kuona kwamba hii sheria ili iweze kufanya kazi vizuri lazima kuwe na mabadiliko kama haya. Amezungumzia habari ya hivyo vipengele viwili ambavyo ni eneo la uchochezi pamoja na eneo la kashfa. Kifungu cha 35, kifungu cha 35, 36, kifungu cha 50 cha sheria hii, vyote hivyo vina changamoto. Sheria inasema kwamba unaweza kumkashifu, kosa itakuwa ni kosa la jinai hata kumkashifu mtu aliyefariki kwa mfano. Unaona, yani kwamba ukimzungumzia mtu aliyefariki kwa maana hiyo, kwa sababu kashfa ni kashfa, lazima imguse mtu, yani lazima mtu aseme kwamba bwana mimi aumie, kwamba bwana mimi nimekashifiwa kwa maana hiyo. Sasa mtu ambaye amefariki kawaida hayupo kwa maana hiyo, sawa. Sasa hata kama ni kuna ndugu zake au si kuna watoto au sijui namna gani, bado sasa kuprove ile kashfa sababu ni kuguse sana. Na kama alivyosema Malimbo, katika dunia yote, yani sehemu zingi, sio za dunia tu, katika mataifa yaliyoendelea, hata mataifa ya Afrika, kuna mataifa yameshatoa swala hili la kashfa kuwa ni swala la kijinai kabisa, linapaswa kuwa ni swala la madai. Tunasema katika makosa haya kuna makosa ya jinai na makosa ya madai. Kama wewe unafikiri umekashifiwa, kashtaki katika masuala ya madai, ili basi kama unataka kuomba fidia ulipwe. Kwa maana hiyo, kama bwana mimi nimedhurika, wamenisema hadhi yangu imeshuka na kadhalika na kadhalika. Sasa sheria hii imeweka kosa hili linapewa, inasema tunajinaishwa, limekuwa jinai kwa maana na natoa adhabu kwa maana hiyo. Kwa maana nini? Wale waandishi wa habari wakiwa wanafanya kazi zao kwa mfano, watakuwa wanafanya kazi kwa hofu sana. Story inayomhusu kwa mfano mkuu wa mkoa mahali fulani amekutwa na kibinti kidogo mahali fulani kwenye baa, sawa, na anajulikana kile kibinti ni kinafunzi cha shule ya mahali fulani, kiko under age na vitu vingine kama hivyo, sawa. Mimi nitaandika ile story baadaye na katika misingi na huyu kuja kunishtaki bana, huyu bana amenikashifu na nini, afu baadaye inatengenezwa kesi fulani ya jinai, unatakiwa ushughulikie kijinai, maana polisi ukamate, uende kwa ndani, utafute sijui dhamana na kadhalika. Lakini kama ni story imeandikwa kwa madhumuni mwandishi huyu alikuwa na nia njema, kwa maana hiyo, sawa, inapaswa kuwa ni kama kweli mtu anaona ameudhiwa au anaona kama amedhurika, aipeleke kwenye misingi ya madai. Madaktari wanafanya operations kwa mfano mahali fulani, baada ya kufanya operation ya kichwa anafanya operation ya mguu, hawezi kufunguliwa makosa ya jinai kwa operation ile. Tunasema kwa lugha ya Kimombo hizo ni professional mistakes ambazo zinapaswa kutatuliwa kitaaluma, na sio kijinai kwa maana hiyo.
kitaaluma.
Kwa hiyo unaona huu ni udhaifu ambao sheria hii ya huduma za habari inakuja nao. Na kama alivyosema, eneo lingine ni eneo la uchochezi ambalo limekuwa likizungumzwa sana. Sema nani hiyo wanasema uchochezi ambao kwenye sheria hapo imeelezwa sana. Na kwa sheria hii haijatoa ufafanuzi uchochezi ni nini. Haijatoa mahali popote. Sheria imesema tu kwamba imesema nia ya kuchochea. Sawa, inasema nia ya kuchochea pale mtu ambapo ataandika au atatoa taarifa ambayo itafanya wananchi waichukie serikali yao, serikali iliyochaguliwa kihalali madarakani. Yaani kwa utakapoandika taarifa, utakapotoa story ambayo itawachochea wananchi waichukie serikali iliyo iliyochaguliwa kihalali, utakuwa umefanya uchochezi kwa maana hiyo.
Serikali halali iliyo madarakani. Chochea,
Kwa hiyo nilikuwa nikitoa mfano mara kwa mara mahali fulani kwamba kwa mfano ukiandika habari wewe kama mwandishi wa habari kwamba bana, wananchi wa Dar es Salaam kwa kweli wanapendelewa, kwa maana ya kwamba miundombinu sasa ya barabara iko kila mahali, mitaa imetengenezwa barabara, sawa, lakini wananchi maeneo fulani kule Mvomero sio sehemu gani, bado wanapita kwenye, wanavusha watoto wao na mitumbwi kwenda shuleni, kwa maana hawana vivuko na kadhalika. Sasa story ile ukiandika, wale wananchi wa kule wakisema kwa kweli serikali yetu inatuonea sana, kwa sababu unaona wanaichukia serikali, kumbe mnatufanyia, mnatubagua sisi walioko huku vijijini.
pendeleo,
Habari yako kwa mujibu wa sheria hii itakuwa inaleta uchochezi mahali fulani. Sasa unaona, eh? Kwa hiyo unaona inaweka misingi fulani fulani. Lakini sheria hii vile vile huduma za habari kifungu chake cha 7 kinazungumzia habari ambayo imekuwa ni changamoto kubwa sana, kwamba vyombo vya habari kama nilivyokuambia, inazungumzia habari ya vyombo vya serikali na vyombo binafsi. Sheria inasema kwamba vyombo vya habari vya binafsi vitazungumzia masuala ya serikali, lakini kwa maelekezo ambayo watakuwa wamepewa na serikali. As the government may direct, sheria inasema namna hiyo kwenye kifungu cha 7 kifungu kidogo cha 3 kama sikosei. Sawa, inazungumza habari hiyo, as the government may direct.
direct.
Maana yake ni kwamba mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya hatapenda sana uandike habari fulani, sawa, bila ambayo inahusiana na mkoa wake, hata kama inamgusa mwananchi na wananchi wanapata shida kutokana na sababu fulani fulani za utendaji hafifu na nini, bila yeye kutia mkono wake pale. Kwa hiyo ukienda kufanya investigative journalism, ukakuja na story, ukaja na nini na nini, ndio maana umesikia waandishi wa habari wakiwekwa ndani mahali fulani fulani. Sawa, eh? Hawa waandishi, kwa sababu hiyo hakupata maelekezo ambayo mkuu wa mkoa angependa story ile itoke. Sasa haya sheria imekuwa ikiweka hivyo vigezo. Hizo ndo tunaziita katika lugha ya kimombo au kisheria tunasema lakuna. Yaani kuna vitu ambavyo vimewekwa ambavyo kwanza vinapingana na ibara ya 18 ya katiba. Sawa, ibara ya 18 ya katiba sawa, kila mtu ana haki ya kutafuta, kusambaza habari, sio nini na vitu vingine kama hivyo. Umeelewa? Sasa ukisoma kipengele ambacho kinavunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana yake ile sheria inakuwa batili kwa mujibu wa katiba. Sasa kuna baadhi ya vitu kama hivyo ambavyo utaona katika sheria na vingine vingi ambavyo vinakinzana hapa na pale na katiba yenyewe, lakini hata na sheria.
Wakili, umezungumzia kuhusiana na hizo changamoto na zinaonekana kwamba kwa namna moja ama nyingine zinabana uhuru wa waandishi wa habari kufanya kazi yao kwa usahihi. Labda kuna mapendekezo yoyote ambayo kama MCT ameyatoa kwa serikali ili kuweza kubadilisha hiyo sheria?
Asante. MCT, labda katika nitoe na maelezo mengine kwamba MCT ni inaratibu umoja ambao unaitwa CORI, umoja wa haki ya kupata taarifa, sawa. Na umoja huu unahusisha mashirika mengine, ikiwemo kwa mfano shirika la MISA, MISA Tanzania, ambayo mimi ni mwanachama na ni makamu mwenyekiti, lakini mashirika kama TAMWA, chama cha waandishi wa habari wanawake, sawa. Lakini tuna Tanganyika Law Society, chama cha wanasheria wa Tanganyika, tuna kituo cha Twaweza, lakini tuna kituo cha haki za binadamu, Legal Human Rights Center, sawa.
Tanganyika Law Society, Twaweza,
Lakini tuna hawa watu wa Twaweza vile vile wako ndani, sawa. Kwa hiyo hiyo CORI imehusisha hizo taasisi, na kwa pamoja kupitia kwa MCT ambayo sasa ndio secretariat ya CORI hiyo, sawa, tumetoa mapendekezo kadhaa kadhaa ya vitu ambavyo tunafikiri virekebishwe, na tumetengeneza kabisa bango kitita. Tuna bango kitita letu ambalo limetoa mapendekezo kadha wa kadha, na leo bango kitita limesema hata kifungu gani kirekebishwe. Kwa mfano bango kitita kwa mfano kifungu cha 7 ambacho nakizungumzia ambacho kinasema kwamba chombo cha habari binafsi kitatoa taarifa pale ambapo serikali, kwa maelekezo ya serikali. Tunasema kipengele kama hicho kiondolewe kabisa au kifutwe kwenye sheria, kwa sababu kinaingilia uhuru ule wa kieditorio. Tunasoma kwenye kozi zenu za uandishi wa habari, uhuru wa kieditorio, kwa maana uhariri, uhuru wa uhariri, sawa, kwamba kila chombo kina taratibu zake za kiuhariri.
uhuru wa uhariri,
Sasa ukikiambia unakipatia maelekezo, maana yake unafanya ule uhuru mzima wa uhariri, watu wasifanye kazi katika misingi inayofaa ya kiuandishi wa habari. Unataka uwawekee taratibu fulani fulani, jambo sio sawa. Tumetoa mfano kifungu kingine kidogo ambacho kinazungumzia habari ya mamlaka ambayo amepewa huyu mkurugenzi wa idara ya habari maelezo. Mkurugenzi wa idara ya habari maelezo amepewa mamlaka kwa mujibu wa sheria hii kuratibu matangazo ya serikali, matangazo yanayotokana na Na miradi ya serikali. Sheria inasema na kwenye kanuni kwamba matangazo yoyote ambayo yatakuwa yanatumia 50% ya fedha za serikali kwenye miradi, yaani matangazo yatokana na miradi ambayo yanatumia shilingi 50% ya fedha kutoka kwenye serikali, matangazo hayo yataratibiwa na ofisi ya mkurugenzi wa idara ya habari maelezo. Umeona? Kwa maana ya kwamba huyu sasa ndio atakuwa anasema matangazo hayo yaende wapi. Sawa? Na kwenye biashara inayohusiana na magazeti na uchapishaji, matangazo ni sehemu muhimu sana. Huwezi kuendesha chombo chako cha magazeti kama hupati matangazo. Sasa kwa maana ukiweka vigezo kama hivi kwenye sheria, maanake unamfanya mkurugenzi wa idara ya habari maelezo, sawa, wakati mwingine atumie mamlaka yake visivyo. Kama hatapenda gazeti lenu, kutokana labda nyinyi mnaandika habari za uchunguzi na habari ambazo hawazifurahishi, sawa, kwa watawala, atawanyima tu matangazo. Sasa tunasema vipengele kama hivyo lazima zifanye nini? Viondolewe katika sheria hii. Lakini vile vile haya mambo ya tunazungumzia habari ya kashfa na uchochezi, tumesema jina isiwekwe hii kashfa isiwe swala la uchochezi, yani isiwe swala la kijinai, iwe swala la madai. Na tuna mifano ya nchi kadhaa za Afrika, kwa mfano Ghana, Kenya, sawa, hata Uganda hapa majirani wameshaondoa habari ya jinai kwenye masuala ya kashfa, sawa, isiwe jinai, iwe ni masuala ya madai, sawa. Lakini vile vile sheria tunasema hata kwenye eneo la uchochezi, sheria iseme uchochezi ni nini, sawa.
Iwe na tafsiri.
Kama nimekutolea kuna tafsiri ya uchochezi ni nini, huo mfano ambao nimekutolea kuhusiana na uandishi wa habari, kuhusiana na hali fulani, sawa, za kimaendeleo.
Ndiyo.
Wananchi wakisikia Dar es Salaam imenemeka zaidi kuliko sehemu nyingine, ingawa kuna utofauti lazima uonekane, isionekane story unayoandika au makala yako umeandika hiyo ni ya kuchochea, sawa. Ijulikane tu kwamba una nia njema ya kuonyesha hali halisi iliyopo, si ndio? Na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo basi kuna mambo kadha wa kadha, ndio.
Mtazamaji pamoja na msikilizaji wa Mlimani TV na Mlimani Radio, tunazungumzia sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016. Na nikipitia ujumbe mfupi wa maandishi ambao umetutumia, anasema habari ni muhimili unaojitegemea, ila kumezunguka tabia ya kufungia magazeti na redio na TV. Kisa kaandikwa mtu fulani au kasemwa, utasikia lifungiwe gazeti au chombo cha habari. Je, sheria zinakinzana au muhimili wa habari hauna kauli moja? Ni swali lake hilo amelielekeza kwenu.
Ndio. Asante sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Mlimani TV na Mlimani Radio. Ni kweli kabisa kwamba tumezungumza kwamba sheria hii imekuwa ikiwa na hayo madhila na hasa ufungiaji, na kama umeona juzi Mheshimiwa Waziri Nape alirudisha leseni za baadhi ya magazeti ambayo yalikuwa yamefungiwa, ambayo tuliona pale Tanzania Daima, Mawio, Mwanahalisi, sawa, na
Mwana halisi.
Magazeti manne.
magazeti kama manne. Na kwa kweli ndugu mtangazaji, sheria hii kwa kweli hakuna mahala ambapo inatoa mamlaka hayo moja kwa moja kwa waziri kufungia, sawa. Sheria inamtaka waziri kama anaona kwamba kuna misingi ambayo haikufuatwa, taratibu za kisheria lazima zifuatwe. Lazima kama atakuwa kama ni mlalamika kama walalamikaji wengine, na kwa mujibu wa ibara ya 107A ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mahakama ndio imepewa mamlaka pekee ya kutoa haki kwenye swala ambalo mnakinzana nalo. Ile ibara 107 ya katiba imetoa hiyo. Kwa hiyo kama anafikiri, na sheria ukisoma hii ya huduma za habari mahali fulani, sawa, inazungumzia kabisa, sawa, pale ambapo utapatikana na hatia, sawa, ndio jambo fulani liweze kufanyika na mahakama ndio itoe hicho kitu, sawa, lakini sio moja kwa moja waziri anafungia, kwa maana hiyo. Na unaona mahali pengine hata kuna naibu waziri fulani alishakufunga, hana mamlaka hayo kisheria, hana mamlaka hayo kisheria. Kwa hiyo ndugu mtangazaji na msikilizaji, mtazamaji na msikilizaji wa Mlimani TV na Mlimani Radio, kumekuwa na changamoto hiyo. Kama anavyosema habari ni muhimili. Wewe kwa mujibu wa taratibu sema habari ni muhimili usiokuwa rasmi, sawa? Kwa sababu tuna mihimili mitatu, unajua tuna bunge, tuna mahakama pamoja.
Amesema muhimili unaojitegemea.
Unaojitegemea, ndio, lakini actually tunasema ni muhimili mwingine wa nne, sawa, ambao si rasmi, lakini ni muhimili wa nne kwa maana unasimamia misingi mingi sana inayofanya maongozo Na maelekezo, kwa sababu nyinyi kama waandishi wa habari, lakini hata na waandishi wa habari kama taaluma ndio ambayo inafanya kazi kubwa sana ya kuelimisha wananchi. Hapa leo tuko kwenye kipindi kama hichi, ndugu mtangazaji, tunatoa elimu hii iwafikie wananchi, wajue haki zao za kisheria ziko namna gani. Tunazungumza na waandishi wa habari wajue misingi ya kisheria inayowahusu na inazungumza nini.
Na muhimili unaozungumzwa sio habari. Muhimili ni tasnia ya habari, ndio muhimili wa nne usio rasmi.
Tasnia sio rasmi.
Mago kutoka Mabibo, nafikiri kwamba swali lako limepata majibu sahihi kutoka kwa wakili na afisa programu hapa. Sasa tukizungumzia hii sheria ya ithibati kwa uchache kidogo, inasemaje?
Unazungumzia bodi ya ithibati.
Ya bodi ya ithibati.
Bodi ya ithibati, bodi ya ithibati. Sasa kama nilivyosema, ndugu mtangazaji, bodi ya ithibati ambayo inaundwa na sheria hii ya huduma za habari, bodi hii ya ithibati ni bodi ambayo inaundwa kama nilivyosema, na kwa mujibu wa sheria itaweka kanuni na taratibu zake, lakini kazi moja kubwa ambayo itafanya ni ya kuwasajili niseme waandishi wa habari, sawa? Itakuwa na utaratibu zake kwa mujibu wa sheria na watatekeleza na kanuni zao itakapoundwa, lakini kazi kubwa ni kutambua mwandishi wa habari ni nani. Na kwa mujibu wa sheria hii na kanuni zake za mwaka 2017 zinasema mtu ambaye atakayetambulika kuwa mwandishi wa habari, sawa, kwanza na vigezo vya kielimu. Licha kuna vigezo vingine ambavyo wanasema mwandishi wa habari lazima awe ni mtu ambaye anafanya kwenye chombo cha habari, awe ni mhariri, awe ni mtangazaji, sawa, awe ni reporter, sawa, sawa, awe ni au freelancer yule anafanya kazi za
Awe freelance
Ya kujitegemea.
kujitegemea na kadhalika. Lakini elimu ya chini, kigezo cha chini ambacho anatakiwa kuwa nacho, awe na diploma ya uandishi wa habari katika chuo ambacho kinatambulika na serikali. Sawa, hicho ndio kigezo cha kwanza. Kwa hiyo bodi ya ithibati itakuwa na wajibu sasa wa kusajili, kwa sababu sheria inasema utajaza fomu ya maombi, utaleta vyeti vyako vya shule, sawa, na kadhalika na kadhalika, sawa, utapokea pamoja na picha na nini na nini. Sheria imeeleza kwenye kanuni na picha zako, passport size, recent na vitu vingine kama hivyo, sawa, utakavyovisajili. Lakini nimewaambia waandishi wa habari mahali pengine kwamba bodi ya ithibati hii kwa mujibu wa sheria hii imepewa nguvu za kutengeneza kanuni za uendeshaji. Kwa hiyo bodi ya ithibati nashaka sana kama itawachukua watu waandishi wa habari bila kuwapatia namna yote ya kuwapima. Na nimwambia mahali pengine kwamba inawezekana kabisa bodi ya ithibati ikawa hata na mitihani kama zilivyokuwa bodi zingine, ili ikusajili wewe kuwa mkandarasi, au kama sisi wanasheria tumesoma kozi zetu miaka 3 au miaka 4 mahali, tunakwenda shule kuu ya sheria vile vile tena tunasoma mwaka mwingine mmoja ambao tunaita postgraduate diploma ya sheria kwenye chuo kikuu cha mazoezi, tuseme law school hiyo, sawa.
law school.
Sioni kwa nini bodi ya ithibati isije kuwa na taratibu kama hizo, maana sheria inatoa kanuni hizi za itatengeneza kanuni na taratibu zake. Kwa hiyo utakuwa umesoma chuo chao kama hapa ni mnaitwa nani hapa SJMCA, umesoma kozi yako miaka sio 3, umepata zako sio degree au miaka 4, miaka 3 mnasoma umepata degree yako sio ya mass communication au degree yako ya journalism, sawa.
SJMC.
Itakwambia sawa, sasa ili tukupime kama umeiva namna gani na ulitakiwa uende field, si ndio, ukafanya mazoezi, njoo sasa tukuangalie kama utapata, tutakupatia ithibati, tutakusajili, sawa, wanaweza kukupatia mitihani, sawa.
Lakini wakili pia naona kama hapo ikienda huko itakuwa inakosea kwa sababu sidhani kama ni sahihi kuzitreat hizi taaluma zingine na uandishi wa habari, kwa sababu uandishi wa habari ni kitu cha kipekee, ni kitu tofauti na hizi taaluma zingine. Bodi ya ithibati nadhani kitu inachotakiwa kufanya ni kutengeneza mazingira ya kumfacilitate mwandishi wa habari aweze kupata taarifa pale anapokwenda.
Wasiwasi wangu mkubwa ni kwamba maadam sheria imesema hii ni taaluma, sawa, hii ni taaluma, na bodi ya ithibati kazi yake ni kusajili.
Taaluma.
Hakuna usajili ambao unaweza kuwa usajili mwepesi. Hiyo ndo nasema ni angalizo.
Yeah, sawa.
Ingawa sheria haina mahali pote kwenye kanuni au kwenye, kwa sababu hawajatengeneza kanuni zao za uendeshaji, lakini sheria imesema tu watu watajaza fomu zao, watapeleka certificate zao za shule na kadhalika na kadhalika.
Pengine tunaweza tukaweka kama moja ya changamoto ya sheria hizi.
Ambayo
Sasa nirudi tena kwako Paul Malimbo kwamba sasa hii bodi ya ithibati ipo, lakini waandishi wamekuwa hawajitokezi labda kujiandikisha huko na kuwa labda miongoni mwa waandishi ambao wako verified tuseme. Sasa nyinyi kama MCT huwa Mnafanya nini kuhakikisha kwamba waandishi hawa nao wanatambulika na kufuata sheria za uandishi wa habari?
Kwa kweli sijui kama swali lako nimelielewa vizuri, kwa sababu kwanza hizo bodi bado hazijaanza kazi, hazijaundwa. Kwa hiyo kitu kama hicho kwa sasa hakipo. Tulipewa muda ule wa miaka 5 toka sheria ilipotungwa mpaka mwaka huu kwamba kuna baadhi ya vitu vitaanza, ikiwa ni pamoja na hilo swala la kiwango cha elimu. Huu ndio ulikuwa mwaka ambao tulikuwa tunatakiwa watoto wote tuna diploma kwenda juu. Lakini kama ulimsikia waziri alipokuwa anatoa leseni za yale magazeti 4, aliongeza tena mwaka mmoja kwa watu waende kujiandaa na kuweza kufikia viwango ambavyo sheria inavitoa. Sasa swali lako kuhusiana na kwamba MCT inafanya nini kuhakikisha waandishi wa habari wanakuwa na hivyo viwango, sisi katika mazingira ya kawaida bado tutaendelea kusisitiza waandishi wa habari wafate maadili, lakini pia tunasisitiza waandishi wa habari waende shule wakasome. Lakini kitu ambacho tunaona kwamba ni changamoto ni kufanya diploma kuwa ni kigezo cha kumtambua mwandishi wa habari. Na kuna literature nyingi tu zimeandikwa kuhusiana na hicho kitu. Kwa hiyo Shakira, bodi hizi bado hazijaanza na hazijatengenezwa, na wala kama wakili alivyosema hazijatengenezewa kanuni na vitu kama hivyo. Labda kama wakili ana chochote cha kujazia kwenye hiyo.
Kabla hatujaendelea huko, msikilizaji wetu amesema kwamba kama hakuna sheria ya kiongozi kufungia chombo chochote, sasa hamuoni au kutoa matamko, hamuoni kuna haja ya kupeleka bungeni sheria ili zijadiliwe upya? Anauliza hivyo.
Asante, na ndio maana tumesema kwamba tumeshapeleka mapendekezo na tumeshatengeneza jedwali sisi kama wadau wa kodi kama nilivyosema, kwa ajili ya baadhi ya vipengele vya sheria hii, sawa, viweze kufanyiwa mabadiliko, ikiwa pamoja na mamlaka ya waziri ambayo imekuwa ikitumika vibaya kwa mujibu wa sheria hii, sawa. Tumetoa mapendekezo kadha wa kadha, kwamba bana, waziri amekuwa tu akitumia mamlaka ambayo kisheria kwa kweli hapaswa kufanya namna hiyo. Na hata unaona waziri wa saizi amekuwa akisema mara kwa mara hatuna nia na sitakuwa na nia ya kufungia vyombo hivi kwa maana hiyo, kwa sababu hata ukiangalia utaratibu ule ukitumika na hata waliofungiwa, kuna maamuzi mbalimbali ya mahakama katika mahakama kuu ambayo yaliondoa yale maamuzi ya mawaziri yameondoa kabisa mahakama. Na mahakama iliamua ilisema walifanya makosa hao mawaziri kufungia magazeti kwa sababu hawakufuata taratibu zinazotakiwa, hawakupata muda wa kusikiliza, sawa. Maana sheria inasema lazima kuwe na katiba yetu inasema lazima kuwe kuna kusikiliza, tunasema principles of natural justice. Lazima umsikilize mtu kwanza kabla ya kuchukua hatua. Kama unachukua hatua bila kusikiliza, hilo unafanya kosa kwa mujibu wa sheria hii.
Basi tuzungumzie sheria ya makosa ya mitandao ya mwaka 2015. Maana tumeshazungumzia sheria ya huduma za habari na natumai msikilizaji na mtazamaji ameielewa na kuweza kuifahamu. Sasa vipi kuhusiana na sheria ya makosa ya mitandaoni ya mwaka 2015?
Sheria ya makosa ya mtandao inaitwa hivyo, the Cyber Crime Act ya mwaka 2015.
Sheria ya makosa ya mitandao.
Na sheria hii ni katika sheria ambazo zilitungwa na bunge kwenye hati ya dharura. Ilitungwa mwaka 2015 kwenye hati ya dharura. Naposema hati ya dharura, kwa maana kwamba sheria zinapita katika utaratibu. Sheria baada ya serikali kuleta mswada bungeni, kwa maana hiyo mswada ule kuhusiana na jambo fulani, kwa mfano sheria ya makosa ya mtandao, the Cyber Crime Act ya mwaka 2015, nayo yenyewe ilikuja bungeni na serikali ilikuwa na nia ya kutunga sheria ambayo itasimamia au kuweka vifungu, sawa, vinavyoweka jinai makosa yanayohusiana na mifumo ya kikompyuta na kielektroniki, sawa, pamoja na mawasiliano ya habari TEHAMA, kwamba sasa wanataka kuangalia namna ya kudhibiti, sawa, utoaji wa taarifa katika mitandao, sawa, na namna ambavyo watu wanapeana taarifa na kuzishare na kadhalika na kadhalika, na kuweka vifungu ambavyo vitasimamia, sawa, uendeshaji wa sheria hii au wa masuala ya TEHAMA katika misingi hiyo. Sasa sheria hii kama nilivyosema imetungwa 2015, inaangalia maeneo mbalimbali. Tunaposema habari ya makosa ya jinai yanayohusiana na mifumo ya kompyuta na elektroniki, tunazungumza mifumo ya kikompyuta ambayo inatumika katika sehemu zote. Simu yako ya mkononi, Shakira, ni simu ambayo inatumia mfumo wa kikompyuta, sawa? iPad pamoja na vitu vingine vyote zile, kompyuta mpakato, kompyuta za mezani na vitu vingine vyovyote vile vya kielektroniki, kwa maana ya mabenki, kwa maana ya mifumo yote inatumia mifumo ya kikompyuta.
Sasa sheria hii inakuja kuweka, sawa, makosa, lakini imekuja kuweka taratibu, sawa, za uendeshaji wa mifumo ya kikompyuta, sawa. Mtu ambaye atakayechezea mfumo fulani, sawa, wa kikompyuta, maanake awe ijulikane namna gani anaweza kufanya jinai, kuingia kwenye jinai. Kumekuwa na masuala mbalimbali. Sheria hii ina maeneo kama 7 hivi ambayo nitasema tu kwa haraka haraka. Sehemu ya kwanza inaainisha masharti ya awali, inazungumzia habari ya sheria, sheria itatumika wapi, na sheria hii, ndugu mtangazaji, inatumika Tanzania bara na Tanzania na Zanzibar. Wanasema Zanzibar huko. Sawa? Na inatoa tafsiri ya maeneo vitu mbalimbali kama kutangaza, sio vitu gani, kuchapisha na vitu vingine kama hivyo. Sehemu ya pili inazungumzia makosa na adhabu ndani ya sheria hii. Kwa hiyo imetoa adhabu ukifanya kosa fulani, kwa mfano kuingilia mifumo ya kikompyuta, kwa mfano adhabu yake labda itakuwa labda miaka 20 jela ukionekana umeingilia mfumo wa kompyuta na vitu na kulipa faini. Sawa. Sehemu ya tatu inazungumzia mahakama yenye mamlaka ya kusikiliza mashauri ambayo yatatokana na makosa haya ya sawa. Sehemu ya nne inazungumzia uratibu na upekuzi wa vifaa na, sawa, vyenye taarifa. Ndio hapa sasa tutazungumzia mamlaka ya polisi, wanaweza kuja huku ndani au kwenye sehemu ambazo kuna taasisi, wanaweza wakaingia wakachunguza kompyuta zenu wakazishikilia wakaenda nazo na kadhalika na kadhalika. Mamlaka ya polisi. Sehemu ya tano ina wajibu wa watoa huduma za mtandaoni na wanavyotoa hizo huduma. Kwa mfano wale watu ambao wana mitandao mbalimbali, kwa mfano nani ya kimitandao kama sio kina Michuzi, kina Jamii Forums, kina nani, wote wale. Sawa, na sheria hii inatoa kabisa masharti na makatazo fulani, inatoa na maelekezo kwamba bana, tukitaka taarifa za mtu ambaye ameandika jambo fulani katika mtandao wako lazima utupatie kwa mujibu wa sheria hii. Polisi wakiitaka lazima wakupatie, hata kama taratibu zako za kiuandishi wa habari na nini zinakataza usitoe hiyo taarifa ya huyo mtu, lakini sheria hii itataka ufanye hivyo. Sawa, hiyo ni sehemu ya tano. Sehemu ya sita inaweka masharti ya jumla ikiwa ni pamoja na kinga kwa maafisa wa utekelezaji wa sheria hii. Sheria inasema kwamba maafisa kwa mfano wa polisi hawatakuwa na jinai, sawa, pale ambapo watachukua vifaa vyako watabaki navyo, simu yako watabaki nayo, ikiharibika mikononi mwao au kompyuta yako ikiharibika mikononi mwao, kwa mujibu wa sheria hii hawatakuwa na hatia. Sawa, kwa hiyo hawataingia kwenye jinai kwa maana hiyo. Sawa, hiyo ni sehemu ya sita. Sehemu ya saba inabainisha sheria mbalimbali ambazo zimefanywa marekebisho. Kawaida sheria inapokuwa imetungwa, kuna baadhi ya sheria lazima zinaathirika. Kwa hiyo sheria hii na yenyewe iligusa baadhi ya sheria. Kwa mfano sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai iliguswa mahali fulani kwa sababu kuna vitu ambavyo vilibadilishwa na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo sheria hii ya makosa ya mtandaoni ina maeneo kadha wa kadha ambayo imezungumzia. Kuna maeneo ambayo tunasema ni mazuri kabisa ambayo sheria hii imeyasimamia. Ni kweli. Kwa mfano sheria inatoa makatazo ya kutoa kashfa kwenye mitandao, sawa, ambao ni jambo jema sana, kukashifu watu mitandaoni, sawa, kuwajeruhi watu wengine mitandaoni, sema cyberbullying. Wakina dada mmekuwa mkipata sana hii madhara, unarushwa kule na picha zako na nini, sawa. Ulikuwa unasikia zile kesi za kina Ambaruti zile, sawa, unazikumbuka eh? Walikuwa wanafanya mambo yao ya faragha mahali fulani, wakajirekodi. Sasa kibaya zaidi, sheria vile vile inataka uweke nywila, password, nywila kwenye simu yako, kwenye iPad yako. Sasa wale walifanya kujirekodi, walikuwa wanafanya faragha zao, lakini bahati mbaya inawezekana mmoja wao au labda rafiki yao fulani alikuwa na simu ile, au labda alimrushia labda rafiki yake, bwana angalia mchezo wetu ulivyokuwa. Sasa huyo rafiki yake mwingine alikengeuka, labda akagusa mahali fulani akarusha kwa wengine, wengine wakashare. Umeelewa bwana? Sheria inasema kwamba wewe ambaye utaonekana katika kosa lile, sawa, unaingia kwenye jinai. Umeshanifahamu? Ehe. Sasa sheria inasema inakukataza usifanye vitu kama hivyo. Sheria inakwambia lazima uweke password kwenye mtandao wako. Usipoweka password, jambo lolote litakalotokana na chombo chako hicho ulichokitumia, kama ni simu au ni kitu kingine, unaingia kwenye hatia, unaona, na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo sheria ya makosa mtandaoni inaangalia hivyo. Sheria inakataza kuwaweka hadharani watoto, sawa, katika picha za ngono, picha za utupu na vitu vingine kama hivyo, sawa, ili kulinda zile haki za watoto. Ukifanya hivyo ni kosa la jinai. Sheria hii imeweka makatazo kama haya ambayo ni mazuri kabisa. Pamoja sasa kuna mambo ambayo sasa yenye changamoto.
Sasa labda tukigusia hapo kwenye changamoto, watu wengi wamekuwa sasa hivi wanamiliki hizi simu janja, smartphone, na wamekuwa wana tabia ya kufanya ile citizen journalism kwamba kwa sababu ana simu ya mkononi anaweza akaandika kitu na akaposti. Hiyo sio changamoto katika sheria hii ya makosa ya mtandao?
Na sheria ilipofanywa mabadiliko siku za karibuni iliweka kabisa katika nani zake hiyo kwamba watu wamekuwa wakipost, wanaenda kwenye ajali, wanapiga Zile picha za maiti,
Ambazo kitaaluma sio sahihi.
sio sahihi kuzirusha kwa watu na shusha na sawa, zimekuwa zikiogofya sana, sawa, na kadhalika na kadhalika. Sasa hiyo imetoa makatazo hayo, lakini sasa wakati mwingine pamoja na makatazo hayo, lakini sheria hii vile imeminya ule uhuru wa habari kwa maana hiyo, sawa, kwa maana ya kwamba watu wanashare maoni yao kwenye YouTube labda au kwenye Facebook, sawa. Mtu anaweza kutoa, anazungumzia habari kwamba anakereka kwa mfano na namna ambavyo serikali inaendesha mambo fulani fulani, unaona bana, na akataja hata waziri au nani akamzungumzia kwenye mtandao pale namna hiyo, sawa. Hii kwa mujibu wa baadhi ya vifungu vya sheria hii maana imetoa vile vile na makatazo fulani fulani, sawa. Hapo utaonekana unaingilia vitu fulani, sawa, na kadhalika na kadhalika, ndio unaona mtu ameshtakiwa kwa ile kosa, au inakutaka useme kina nani. Kwa mfano umeonyesha mitandao waliodhurika na sheria hii ni Jamii Forums kwa mfano. Kuna watu wameposti kwenye Jamii Forums masuala mbalimbali, sawa, na kwenye Jamii Forums watu huwa wanaficha ule wajihi wao, anonymity, sawa. Lakini sheria inataka polisi wakitaka taarifa za yule mtu aliyetuma kwenye huo mtandao lazima uzipeleke. Usipofanya hivyo, kwa mujibu wa sheria hii unafanya kosa la jinai.
Na nikipitia ujumbe mfupi wa maandishi anasema sheria ya kimtandao naona haitendi haki mtu wa mwisho, kwani utakuwa mtu wa kurusha habari ya ajali au mtu yupo utupu. Kwa nini kusiwe na sehemu ya kujifuta kabla haijamfikia mtu wa mwisho? Je, kama huyo mnayemchukulia hatua gani?
Sasa unajua anatupa rusha
Mtu ambaye anarusha hizo picha ambazo ama video ambazo sio nzuri katika mtazamo wa kijamii.
Unajua kuna vitu ambavyo katika mitandao ya kijamii ambavyo kwa hata mamlaka labda kwa mfano TCRA haiwezi kuzicontrol kabisa. Kwa mfano mambo kwenye Facebook, si kwenye mambo mengine kama hayo, sawa, ya na namna ambavyo mifumo yake ilivyotengenezwa, ukishairusha umeirusha. Facebook yani jamii amini TCRA wanaweza kufungia au kusimamisha vile vitu ambavyo wamevisajili wao, kama zile YouTube channels za wamezisajili, labda sijui labda DTV kwa mfano na vitu vingine ambavyo wao wana mamlaka nayo wanaweza kudhibiti, lakini vingine ambavyo vina viko kimataifa ambavyo usajili wake na udhibiti wake huko kwenye makao makuu ya waliovianzisha, wakati mwingine ni changamoto kubwa sana.
Ngumu sana.
Lakini pia hapa nchini watu ambao wamekuwa wakienda kinyume na haya maadili wamekuwa wakichukuliwa hatua.
Ndio.
Hatua za kisheria.
Juzi tumeona hapa video ya mbunge mstaafu ambaye yuko hospitali anaugulia. Na serikali imeshafanya jitihada na imeshamkamata mhusika. Kwa hiyo atachukuliwa hatua na aidha bodi yake ya kitaaluma au pia serikali itachukua hatua kwa lile tukio.
Sasa tukielekea ukingoni mwa mazungumzo yetu, maana muda nao unatutupa mkono, madhila ambayo Baraza la Habari limeyarekodi ni yapi mpaka sasa? Bwana James Paul Malimbo, afisa programu.
Nashukuru kwa kuleta hilo swali, maana huwa tunasema umechomekea. Madhira ambayo baraza lina rekodi, na nitakwenda kwa takwimu za mwaka jana kwa sababu mwaka huu bado mbichi, japokuwa mpaka sasa hivi tuna matukio 4, lakini tulikuwa na matukio 7 ya waandishi kukamatwa wanapokuwa wanafanya kazi.
Ndiyo.
Lakini pia kulikuwa na tukio moja la kupigwa faini kwa chombo cha habari. Kulikuwa na vyombo viwili vya habari ambavyo vilifungiwa. Kulikuwa na waandishi 4 walitishwa. Lakini pia kulikuwa na shambulio la mwandishi, na kulikuwa pia na tukio la waandishi kunyimwa taarifa ambayo yalikuwa ni matukio 4. Lakini pia huwa tunajaribu pia kurekodi kuangalia hali ya ile ambayo nilisema mwanzoni ni self censorship, ile hali ya kuogopa kutumia habari fulani kwa hofu ya mamlaka kushughulikia. Tunakumbuka hiyo ilikuwa liko tukio moja, lakini kulikuwa na vipindi kukatishwa. Kulikuwa na vipindi viwili ambavyo vilikatishwa kwa sababu tu watu walisema kumetolewa maagizo kutoka juu, kwa hiyo vipindi vile vilikatishwa. Lakini Kusimamishwa kwa urushwaji wa matangazo ya redio, tumeona sana TCRA wakiwa wanafanya hili tukio, wakivifungia vituo vya redio kurusha matangazo, ambapo juzi waziri aliposema kwamba sasa tutamchukulia hatua mwandishi, ilizusha mjadala kidogo, kwa sababu ukiangalia system ya chumba cha habari inavyofanya kazi, kumchukulia hatua mwandishi wa habari peke yake kwa kweli ni changamoto. Kwa hiyo ni mjadala ambao wanahabari tunatakiwa tuendelee kujadili ili tuweze kufikia mwafaka. Lakini kulikuwa na ile matukio mengine ambayo tunarekodi ni ile hali ya mwandishi wa habari kuondolewa kwa nguvu katika eneo anapokuwa anafanya kazi zake. Tulikuwa na tukio moja, lakini pia kuharibiwa vifaa tulikuwa na tukio moja. Lakini pia tulikuwa na tukio moja la mauaji ambayo hatujalithibitisha kama yule mwandishi alifariki kutokana na kazi yake, yule mwandishi wa ITV. Kwa hiyo lakini na lenyewe tulirekodi kama ni mwenzetu ambaye alipata matatizo na kufariki kwa sababu mwili wake ulitupwa pale
Barabara.
barabarani. Kwa hiyo hasa vitu ambavyo tunarekodi ni hayo matukio ambayo nimeelezea, kupigwa, kutishwa, kunyimwa taarifa.
Sasa hali hiyo inatafsiri nini katika uhuru labda wa habari na ufuataji wa sheria za huduma za habari?
Yaani katika mazingira ya kawaida hali hii inaonyesha bado uhuru wa vyombo vya habari unaminywa. Kwa sababu ukiangalia mwandishi wa habari anakuja kuandika habari kuhusiana labda na tatizo la njaa katika eneo lako, wewe kiongozi unamzuia. Ni tatizo ni hilo hilo kwamba uhuru wa vyombo vya habari bado haujawa wa kuridhisha. Japo kadiri miaka inavyozidi kwenda tunaona kwamba hii hali inapungua. Tofauti na miaka iliyopita hali ilikuwa mbaya zaidi, lakini kwa sasa hivi tunaona hali inazidi kuwa nzuri.
Sasa hapo hapo nini kifanyike ili kupunguza matukio kama hayo?
Kitu kinachotakiwa kufanyika ni kwamba watoa taarifa, yani vile vyanzo vyote vya habari kuanzia polisi mpaka wananchi wa kawaida, wanapaswa kumuona mwandishi wa habari kama mwanataaluma mwingine yoyote. Kwa sababu sijaona mwalimu akipigwa akiwa anafanya kazi yake, sijaona daktari akipigwa akiwa anafanya kazi yake. Tena daktari unaenda pale hospitali anakudunga sindano inauma na humpigi. Na inawezekana kabisa hatimaye unamshukuru kwa kazi anayofanya. Lakini mwandishi wa habari anapokuja kuripoti matukio fulani ambayo sio sahihi kwenye eneo lako, yani sio sahihi kwa maana ya kwamba kuna vitu haviendi sawa, barabara hazijatengenezwa, madawa hakuna hospitali, sijui kuna unyanyasaji wa wafanyakazi au wanawake katika maeneo fulani, unaanza kumpiga mwandishi, unamtoa, unamsukasuka, ni vitu ambavyo sisi hatupendi vikitokea kwa waandishi wa habari. Kwa hiyo tunatamani kwamba ma sources, watu wa taarifa wote wawachukue waandishi wa habari kama marafiki, kwamba ni watu ambao wanafanya kazi ya kuisaidia jamii, wasiwatenge, wasiwapige, wasiwanyime taarifa.
Wakati unaonyesha ni saa 3:29, imebaki dakika moja. Sasa labda kwa sekunde chache, na neno lipi la kumalizia?
Mimi kwa kuanza nitawakumbusha waandishi wa habari kwamba Baraza la Habari lina kanzi data ambayo inaripoti, inapokea matukio ya madhila ambayo wanayapata wanapokuwa katika shughuli zao. Kwa hiyo watutumie madhila yoyote wanayoyapata wanapokuwa kazini ili tuweze kuwa na data ambazo zitatusaidia kupigania uhuru wa waandishi wa habari.
Wakili James Malenga hapo.
Asante sana. Mimi nawaambia waandishi wa habari siku zote pamoja sasa na wananchi kwamba sheria ipo, ni sheria ya nchi na imetungwa na inafanya kazi mpaka sasa. Kwa hiyo kama waandishi wa habari hasa waifahamu sheria hii vizuri, na vitu ambavyo vimezungumzwa katika sheria hii pamoja na makatazo mbalimbali, ili waweze kujua kuishi na sheria hii vizuri. Hilo ni swala la msingi sana. Lakini hata na wananchi wengine vile wajue sheria hii ipo na ina adhabu, na tena adhabu zingine ni kali kweli kweli. Hasa hizi vile ya makosa ya mtandaoni, makosa ya mtandao lazima waijue vizuri kwa sababu ina adhabu na kwa sababu kila mtu ameshikilia simu ya mkononi, simu janja kama ulivyosema, anaguswa moja kwa moja na sheria. Kwa hiyo ni mkosaji fulani mtarajiwa bila yeye kujua. Kwa hiyo ni vizuri kuwa makini sana. Lakini waandishi wa habari kila wakati tumesema waulize wanapoandika habari zao. Kama wanaona habari hii itakuwa na mashaka, waulize vizuri kama hichi kitu nataka kwenda kukiandika hapa, je, kiko sawa? Sasa nikaingia kwenye mgogoro na sheria. Asante.
Shukrani sana. Sheria ya huduma za habari, mtazamaji, inaonyesha kwamba inamgusa kila mmoja wetu ambaye kwa namna moja ama nyingine anatumia ama anapata habari, hivyo ni vyema kuitambua ili Usiweze kuingia katika matatizo yoyote. Sasa hadi kufikia hapo ndio tunahitimisha Keki ya Taifa kwa Jumatatu ya leo. Nikukumbushe tu tulikuwa tunajadili sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016, lakini pia tulizungumzia sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015. Shukrani sana kwa wewe msikilizaji wetu ambaye ulitutumia ujumbe mfupi wa maandishi ukiuliza swali ukiwa na mchango wowote, nasi tumeujibu hapa na natumai umeridhika kwa majibu ambayo umeyapata. James Marenga wakili pamoja na Paul Malembo, tunashukuru sana kwa kuwa nanyi siku ya leo hapa katika studio za Mlimani TV, na natumai msikilizaji na mtazamaji amekwenda kuelewa mambo mbalimbali kuhusiana na sheria ya huduma za habari. Basi hadi kufikia hapo ndio nahitimisha. Jina langu ni Shakira Mtambo.